BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wadau wa utalii kuwa serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara, maji, umeme, viwanja vya ndege ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Daktari Mwinyi ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuzindua tamasha la pili la kimataifa la utalii la Z Summit huko katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar.
Mimi nimewapa ahadi ya serikali kwamba tutaendelea kujenga miundombinu ili wanapotoa huduma kule, iwe ni mahoteli na kadhalika. Tutaendelea kujenga miundombinu ya barabara, ya maji, ya umeme, viwanja vya ndege ili miundombinu iwe vizuri na waweze kufanya shughuli zao kwa umakini.
Bodi ya Utalii Tanzania TTB ni miongoni mwa washiriki wa maonyesho hayo. David Kasito ni afisa utalii bodi hiyo. Amesema kupitia mradi wa Regrow, lengo la ujio wao katika tamasha hilo ni pamoja na kuzitangaza fursa za utalii zinazopatikana kusini mwa Tanzania.
Kupitia mradi wa Regrow tupo hapa kujaribu kuambia Watanzania fursa mbalimbali zinazopatikana ukanda kusini mwa Tanzania. Huu mradi unanufaisha mikoa 10 pamoja na vivutio mbalimbali vilivyoko ndani ya mikoa hiyo. Kama unavyofahamu, mradi wa Regrow ulianzishwa kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maliasili pamoja na utalii, lakini pia kuimarisha shughuli za utalii na kutangaza vivutio mbalimbali vilivyopo kusini mwa Tanzania. Kwa hivyo Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na wadau wengine tunashiriki maonyesho haya tukiwa na lengo kuu la kutangaza vivutio hivyo vilivyopo kusini mwa Tanzania.
David ameongeza kuwa hasa kwa wadau wa utalii wa Zanzibari wana nafasi na urahisi wa kuvitembelea vivutio hivyo.
Kwa ujumla vivutio vyote vilivyopo kusini mwa Tanzania ni rahisi kufikika kwa sababu kama unavyofahamu Zanzibari na vivutio kama hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere ni karibu sana. Kutoka Zanzibar kwenda Selous Game Reserve ni karibu sana, lakini pia kwenda Kilwa tu hapo ni karibu. Ukitoka Zanzibar kwenda Mafia ni karibu sana. Kwa hiyo ni maeneo, vivutio vyote vinafikika. Lakini pamoja na hiyo kuna hifadhi ya taifa Mikumi, kuna Udzungwa na maeneo mengine ya kihistoria ambayo yanapatikana kwa upande wa kusini mwa Tanzania.
Afisa huyo ametumia nafasi hiyo kuzungumzia fursa ambazo ameanza kuziona katika tamasha hili ambalo kwao ni mara ya pili kushiriki.
Sasa kupitia onyesho la The Summit kuna fursa nyingi sana zipo. Mojawapo kitendo tu cha kuwa na hawa wanalia waoneshaji wengi ni fursa kubwa, kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti, lakini pia na sisi tunapata fursa ya kuambia kama Tanzania tumebarikiwa kuwa na nini. Tuna vivutio vingi na tuna wawekezaji wengi, tuna watu wenye uelewa mkubwa sana kwenye biashara ya utalii ambao wanaweza kufanya biashara ya utalii, pengine wakashirikiana au wakaingia makubaliano na waoneshaji kutoka mataifa mengine na wakafanya biashara vizuri, ambapo sasa ni sisi wadau wetu wakipata biashara kubwa, yani wakiweza kufanya biashara nzuri, ni fursa kwetu kama Tanzania.
Z Summit ni tamasha la kibiashara la utalii la Zanzibar lenye hadhi ya kimataifa, ni la pili kufanyika. La kwanza lilikuwa mwaka jana 2023 ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amepata nafasi ya kulitembelea na kuona bidhaa na huduma. Limewashirikisha wadau mbalimbali wa utalii kutoka duniani kote.
Halo Tanzania, wapenzi wa shughuli za utalii na uhifadhi kwa ujumla, karibu sana kwenye banda la Regrow katika maonyesho haya ya Z Summit 2024 yanayofanyika tarehe 21 mpaka 22 2024. Karibu sana kwenye banda la Regrow uweze kupata elimu pamoja na fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye mikoa ya kusini mwa Tanzania, lakini pia uweze kujionea uzuri na baraka tele ambazo Mungu katujalia kwa upande wa kusini mwa Tanzania. Karibu sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.